Mheshimiwa Tweve.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru pamoja na maelezo yako Mheshimiwa Waziri. Wanawake, vijana na wenzetu wenye ulemavu ni moja ya kundi ambako wako kwenye hawa machinga na walikuwa wanufaika wakubwa kwenye mikopo ile ya asilimia 10. Sasa ni miaka 2 sasa ile mikopo ilikuwa imesitishwa. Nitaka kusikia kauli yako leo, ni lini mikopo hii itaanza kutolewa ili makundi haya waweze kuweza kunufaika na mikopo hii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza, fedha hizi tayari zimeshatayarishwa. Endelea kushirikiana na taasisi za fedha. Soon tu zile pesa hizi zitatolewa kwa ajili ya mikopo na wananchi wote ambao wanahitaji mikopo hiyo watapatiwa, na Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba fedha hizi zitolewe kwa utaratibu maalum na sisi tunafanyia kazi. Asante.